Ndugu wananchi, uchaguzi huu sio tu wa kuchagua viongozi, ni wa kuchagua kuendeleza safari yetu ya kuinua hali ya maisha ya Watanzania wote na kuimarisha ustawi wa jamii. Na ni fursa ya kuchagua kuendeleza maono ya kujenga Tanzania imara, yenye ustawi na inayojitegemea. Chama cha Mapinduzi kinakuja kwenu kuomba tena ridhaa na dhamana ya kuiongoza serikali na taifa la Tanzania. Tunakuja tena kutokana na sababu mbili kubwa. Kwanza, tumefanya vyema na tumefanikiwa katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020-2025. Lakini la pili, CCM tunaamini katika uwezo wetu katika kulitumikia taifa letu. Ni dhahiri kwamba katika kipindi hiki cha 20 mpaka 2025 nchi yetu imepata mafanikio makubwa. Mengi yameshasemwa na wagombea, wazungumzaji walionitangulia na wasanii wetu pia. Mimi nitaelezea machache tu, nikianza na hali ilivyokuwa wakati napokea dhamana ya kuiongoza nchi yetu. Lakini hata hili nalo limesemwa vizuri sana na Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, lakini pia makamu mwenyekiti wa chama chetu kaka yetu Stephen Wasira wameeleza vizuri hali ilivyokuwa wakati napokea dhamana ya kuliongoza taifa letu.